Hey, kuna kitu mbaya hapa.
E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support ambayo unazidi kutupea pale. Unajua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapo bana. And for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu awabariki tena zaidi. So guys, we are just on our road to 100,000 subscribers. Kindly make it happen. Rika kwa hapa. Kajamaa fulani kaoga sana. Jamaa alikuwa anaona daktari akifanya mambo yake pale. Anaingia pale kidogo na ulikuwa na suta bro.
Hey, acha kunichomea.
Eh? Lakini ulifanya hiyo, be honest. Sasa hiyo ni kitu nadanganya.
Ah, zi zi zi.
Ulifanya nini ile siku?
Hey.
Eh? Anyway guys, make sure you subscribe to Ray Paul's channel, anaelekea 5000 subscribers. Mshu ile support ambayo anafanya anafaa kuonyeshwa pale, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, bila kupoteza wakati, lazima unajua tupige kagumzo pale, tufurahie kidogo, manake Mungu ametuwezesha, tumeona siku ya leo na tuko hai bana, tuko na daktari hapa hivi. Vile ambavyo mliona tulimtembelea kwenye ofisi yake pale, kaona akiongea na mababu zake. Ray akiwa pale anasalimiwa, anaogopa.
Kijana muoga zaidi.
Kijana ni mwoga sana.
Sasa nini natembea?
So guys,
Endelee, iko sawa.
Nimeamua kuleta daktari hapo hivi kwa ile issue ya jana ambayo yule mwanadada kwa jina la Faith ama Fei alikuwa anataka kuomba msamaha. Nikapigia daktari simu jana usiku nikamuuliza itakuwaje pale, mnaona hii mambo inaenda vipi? Akaniambia yeye mwenyewe personally anataka kuona Fei, na mimi sijalalisha, ila nimemleta huyu mwanadada hapo hivi. Anasema ya kwamba maisha imemchapa, maisha imemtandika, afya yake imedhoofika zaidi ya kudhoofika jamani, ikiwa sasa hivi ni kama mambo si fresh vile vile ambavyo anakiri ama anadai. So nimemleta hapa ongea na daktari. Fei ni mganga, sijui ni mganga ama ni mchawi. Huyu ni daktari, sijui ni mganga. Anyway, waona wanajua kazi yao hapo hivi. So daktari,
Vipi? Mambo.
salama sana. Ndio Fei.
Ehe.
Mimi niliona ni vema angalau uje akwambie yale mambo alikuwa anaongea jana. Na ukumbuke ya kwamba jana aligeuza maji yakawa damu. Sijui kama unaangalianga video zangu ama uangalii, ila hivyo ndivyo alifanya jana, na akasema ya kwamba hiyo ni damu ya yule mwanadada ambaye sasa hivi akona kasusu. Alafu daktari, naomba hata kama unasema kuna dawa fulani unahitaji ndio hiyo kasusu itolewe pale, hatuwezi tuma mababu kama hawajafanya, yani kama babu hajakula hawezi tuma mahali akafanya kazi. Jamani, nataka tukumalize nawe tuongee, hata kama maybe kuna kitu unaweza hitaji hivi, tafadhali utolee Fei kale kasusu kwenye kichwa. Si ulisema uko able, ila dawa lazima ifanye nini?
Yeah. Ifanye kazi. Na kama yeye ni lazima mniangalie kwanza, ila ndio niweze kutoa kwa kadawa ila karudi sawa.
So tukipata ka kitu like tukipata tukipatia ka kitu kazuri hivi, kale kasusu kanatoka.
Naweza cheza kama mimi.
Alright. So Fei, vipi?
Poa.
Uko fiti? Sauti imeenda South Africa kutravel kidogo pale, imekuwa traveler.
Sasa niko mgonjwa sana. Yeah, ndio maana
Mgonjwa sana. Ako mgonjwa sana daktari.
Kwa mgonjwa. Fei sasa tukikuelezea, tukikuuliza unaweza sema unasikia aje?
Karibia hapa Fei, ama unaogopa daktari? Mkaribie, mkaribie. Si mimi unakaribia, karibia yeye. Ala, hebu nisimame hapa guys. Hebu karibia neni? Daktari mkaribie.
Kama unaniogopa. Hey.
Haya. Kwani amekuwa stima?
Sasa huyu ndio mlikuwa mnanipigia simu ati nitakuja kusaidia yeye.
Amekuwa umeme.
Ama bado niendelee kukasa?
Fei, hebu.
Eh? Sasa Platon, huyu ndio aliniambia nikuja kusaidia yeye.
Fei jibonge.
Na nataka kuomba msamaha.
Nataka kuomba msamaha.
Na mbona muogopa?
Siombe msamaha ukiwa umekaribia karibu.
Wewe, ile design ndio alikuwa Ray, lakini unaona bro.
Yaani unajua mimi siamini kama huyu ni Faith.
Eh?
Faith. Faith. Fei. Ni aje? Unajua hapa tumekuja kusaidiana, si ndio?
Uliamua utatoa Debra Kasusu, uliamua utatoa penye mtu huyu yuko, si ndio?
In fact, before that bro. Fei, nataka utoe Debra Kasusu instead tuende kutumia kile kiwango cha kapesa fulani daktari afanye kazi.
Daktari hapa hivi juu unajua ni pesa. Si ka pesa fulani bro, ni kitu itatucost.
Eh?
Mimi daktari nimeongea naye najua.
Ni yenyewe to be very honest, ni pesa ambayo itatucost. Sawa? Mbona usitoe Fei Kasusu?
Wewe uko hapa.
Hiyo story ishe. Ama unataka daktari atumie nguvu zake pale, tumulipe na hiyo story ishe. Hivyo ndo unataka?
Sasa siwezi toa, labda yeye atoe.
Sio sasa huwezi toa, kwani ulimwekea aje?
You must be very rude. Acha niconfirm hapa kama director Riziki anafanya kazi fresh.
Faith. Faith. Ulimwekea aje? Unajua sasa daktari wako hapa. Na mimi nitakuwa honest hapa kwa wasi wana watch. Daktari anataka pesa. Hiyo ndio kitu yenye anataka. Juu ni kazi yake na lazima tukostike, unaelewa? Wewe uko hapa, mtu huyu hutaki kutuambia penye yako. Lakini sasa tuko sure penye mtoto wako ako salama juu already tunajua kila kitu.
Na naogopa sana daktari.
Na sijui mbona namuogopa.
Mbona muogopa? Eh?
Ulisema ulizaliwa na uchawi, ulisema sijui vile ulikuwa unatishia tukiwa mimi by the way kwanza mimi nao ulinitishia sana. Sasa hii by the way hata sasa hii simuogopi na yeye si uongo.
Anyway, tuache daktari aseme jambo hapo.
Fei, mbona unaniogopa?
Mimi nimekuja kukuomba msamaha.
Umuombe
Msamaha huwezi niomba kama unaniogopa, huwezi nikaribia.
We, guys, for real I can't believe this.
daktari, mimi niko na
Kama ni Fei naomba msamaha, lakini last time alikuja akaniomba msamaha. Daktari uchunge udem vizuri. Last time aliniomba msamaha. Unajua baada ya kuniomba msamaha nikakataa, alinipiga hapa kwa mgongo. Mwanzo nilikuwa mgonjwa.
Ati alikuomba msamaha? Gai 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 gai.
Wewe.
Eh? Fei, uko tayari kuomba msamaha?
mtu asijui ni kitu zake bro.
Fei. Haya, nimekupatia ruhusa ya kuomba msamaha. Dakika 2.
Unajua nilifanya makosa nikaua nyaka yako.
Unajua ule ni babu wa ngapi uliua? Unajua ule babu ndiye ananisaidia kuangalia usiku vile nimelala na vile naendelea kufanya kazi. Fei.
Lakini si unaweza ongea na wazaliwa wako unisamehe.
Ho ho. Sijui kama mababu watakubali. Hebu jielezee mzuri nisikie kama mababu watakubali wakusamee.
Hata mimi niko na wazaliwa. Unaweza ongea vitu vizuri na wazaliwa wako, uende uwapee chai kama maziwa wanisamehe.
Na tunasemaje? Eh?
Namwambia aende apee wazaliwa wake maziwa wanisamehe.
Mababu hawakunywi maziwa.
Wanakunywa chai.
Mababu hata chai hawajaiona. Mababu labda niwapelekee bati yako ya mkono moja, wala ndiyo baba watakusamea.
Hapana.
Hmm?
Wameambiwa choice moja hapo hivyo.
Na mbona upepo umezidi hivyo?
Hata nimeshangaa.
Kama there's something going on. Daktari, shida inaweza kuwa ni gani?
Hii upepo ni ya kawaida, sio upepo mbaya.
Eh. Eh, imezidi.
Ni mababu wanajaribu kuniongeleza.
Ah, we.
Leo upepo imezidi mbaya.
Upepo imezidi.
Mababu wanasema huyu msichana lazima tupeleke mkono yake moja, ama sio hivyo watatenda maajabu. Fei leo lazima tupeleke mkono yake ili tumsamee. Fei, uko tayari kupeleka mkono yako kwa mababu? Hey, kuna kitu mbaya hapa. Fei ako na mimba ya mademon.
Eh?
Ako na mimba ya mademon.
Demon.
Ako na mimba ya demons.
Demons.
Ray.
Ray?
Demons, vitu zenye nasikianga kwa mamovie mimi hata sijaisikia walai.
Hiyo ndio mimba ako nayo.
Are you for real?
Na hii mimba imekaa sana.
We. Director, hebu chukua kamera. Uzoom hii mimba ambayo tunaambiwa ni ya mashetani.
Hebu songa hapa dada.
Eh?
Baba. Fei.
Si ya demon.
Hii mimba ni ya demon.
Director, saidia director mwenzako pale. Anasema ameumia mguu.
Na hii mimba ya Mademon iko kama siku chache hivi, Fei anaenda kujisavia
Eh?
juu ya hii mimba ya nini ya Mademon. Na vile nimegusa hivi nimesikia hii mimba inaendelea kumsumbua.
Like hii mimba imekuwa kwa miezi ngapi hapo vile ambavyo umesema?
Hii imepita. Ijakuwa kama ile ya binadamu ya kawaida. Imefika miezi 11.
Wa? Rebu kuja. Like mimba ni ya 11 months.
11 months.
Hebu Fei tuambie kama ni ukweli ama daktari anadanganya. Sema tu ukweli. Ni ukweli? Eh?
Ni ukweli.
Hii mimba yako ni 11 months. Hey.
Unajua mimi hata sijaisikia kitu kama hiyo.
Aje sasa? Eh?
Mimi Brighton kwa sure hapa hivi mimi kitu kama.
Aje sasa daktari?
Sasa hii mimba wakati aliipata na Diamond, na ilikuwa imetumiwa Diamond ikuje mpatie mimba bila yeye kujua. Lakini wakati Diamond ilimaliza kumpatia mimba, ndio waliongea na Fei, kamwambia nimekuachia mimba yangu na itakaa.
So daktari, hiyo ni nini? Like ni nini itakuwa inamwapenia sasa? Ama ndio vitu zinasumbua hapa watu?
Daktari jamani, hebu niulize.
Ehe.
Nauliza on behalf of myself and the audience out there. Like ni kupenda kwa Fei awe kwa hii njia ama ni vitu ambavyo wamesukumiwa?
Sio kupenda kwake, ni vile amesukumiwa vitu. Na hii vitu anasema ati alizaliwa nazo, hizo ndio zinafanya nini? Zinamcontrol.
So ni ukweli alizaliwa nazo.
Anasema amezaliwa nazo, lakini ila hajazaliwa nazo. Hizi ni vitu amewekewa.
Fei, na kama ni mtu amekutumia hizo vitu, mbona usikuwe willing kuziacha tafadhali? Utaziacha? Yenyewe sikio la kufa alisikii dawa.
Hey. Fei, unajua wewe bado wewe ni msichana mdogo sana. Mimi sasa unajua mimi nakuona ni binadamu tu kama.
Mi nakaa msichana mdogo
Hey, naona hapo utaguza mavitu ambazo huwezi pambana nazo.
Kwani Ray amekukosea Fei?
sana, niita msichana mdogo, ukiniangalia nakaa msichana mdogo. Acha nikwambie kitu moja, tunajua ni mingi,
Hadi?
Lakini msiwe na wasiwasi. Hiyo ni mambo ya kutiziwa na mimi niko na nyinyi. Na Fei, acha nikwambie, baada ya siku 3 hii mimba ya Diamond itaenda kusababisha na utaenda kukosekana.
We?
wewe ndio utakosekana.
Sasa tunabishana na wewe. Fei, ndio nyoka yangu moja, na zile madawa ulikuwa unatumia
Acha kunishika,
saa hii nimeteka nyara zote, siwezi kusaidia. Baada ya siku 3 Fei ni kama maisha yake itaenda kuangamia.
Guy, Fei. Huh? Daktari, please don't do that.
Ya.
hiyo itakurudia, hiyo yote inakurudia.
Mimi sijafanya. Mimi sijafanya. Ni vile madawa yake yenye ametumiwa nayo ndio imefanya nini? Imemgeukia. Mimi ningependa nijaribu kumsaidia mwanadada akuwe sawa, ila angekubali afanye vile mababu wanasema
Labda wanasema nini tafadhali? Unajua maafa pia ni kitu kibaya kwa mwanadamu.
ni mbaya, na mimi sipendi nikiona mtu ama binadamu yoyote mwenye anaenda kuangamia.
Fei, where is the baby? Where is Deborah's baby?
Sijui.
Right? Right?
Unajua acha nikwambie kitu moja.
Sisemi kitu.
Faith hapa anajifanya kichwa ngumu sana. Faith hataki kusaidika.
Sana, so rude. So rude.
Faith sasa hii tuko na daktari hapa. Na unajua huyu ni mtu mwenye sasa hivi tumemleta hapa lazima atakostika. Sasa hivi tulikuwa tumesema nakuja kumeet na Faith, si ndio? Faith asaidike, unajua sisi ni binadamu, si ndio? Tuko na roho ya binadamu.
Yeah, the only thing we need is baby, the Deborah's baby.
Si ndio hiyo?
Only that.
Na bado amtolee kitu yake.
Tuacheni story.
Faith hataki kufanya kitu yoyote. Debra hutaki kumtolea ka kitu nimwekea, na ni wewe ulimwekea. Daktari ako hapa anasema ako willing anaweza toa. Lakini lazima sijui mababu sijui wafanyiwe nini sijui nini ndio atoe. Mbona uko hapa na hutaki kutoa hiyo kitu? Mbona uko hapa na hutaki kuongea penye mtoto yuko? Sasa hivi umefanya tumegharamika kupata penye huyu mtoto yuko, tumetembea mpaka tumetoka Kenya tumeenda nchi za nje ya mtoto wenyewe.
Wow. So, haya mambo jamani ni mambo ya kustaajabisha. Umesikia huyu ako na mimba ya 11 months ya demon. Aje. Daktari, what's happening kindly? Usifanye kitu kibaya hapa, tunaweza letewa shida.
Mwanzo na unajua hii kitu inarekodika walai.